Tulivyokuwa tukiwaeleza, juma letu la usuluhishi linamalizika leo. Kilele ni leo tarehe 14 ambapo tuna mkutano mkuu wa mwaka wa wasuluhishi, na maudhui ya mkutano wetu ni kujadili usuluhishi wa migogoro katika mapinduzi ya nne ya viwanda kwa maana ya kutumia teknolojia. Kwa hiyo katika mkutano wa leo tutajadili mada mbalimbali, hasa tukiangalia fursa zilizoko za namna ya kusuluhisha migogoro hasa itokanayo na matumizi ya teknolojia, lakini pia kwa njia ya teknolojia. Na hii tuambie wananchi pamoja na watangazaji wa habari kwamba tunasisitiza zaidi kwanza kusuluhisha migogoro kwa njia mbadala wa mahakama kwanza, kwa sababu hakuna jambo lisilozungumzika madamu watu wameanza mahusiano ya kibiashara, na ili kuokoa gharama zaidi na kuokoa muda pamoja na mambo kama hayo, basi ni vizuri kusuluhisha migogoro yao kwa njia mbadala kabla ya kufika mahakamani. Sasa katika hilo leo wataalamu mbalimbali watajadili fursa zilizopo za namna ya kuendelea kusaidia wadaawa au watu walio katika mahusiano ya kibiashara lakini wameanza kudaiana, namna ya kuwasaidia kwa njia zilizopo za teknolojia na nyingine katika kuwasaidia kupunguza zaidi na zaidi gharama pamoja na muda watakaotumia katika kutatua changamoto zao. Pamoja na hayo, tunaangalia pia changamoto zinazokuja na maendeleo ya teknolojia ili kuona sasa utaalamu wetu tutauboresha vipi katika kusuluhisha migogoro kwa njia mbadala ili sasa tuwe watija na wa manufaa zaidi kwa wananchi. Na niwahakikishie tu ni kwa sababu nchi yetu sasa hivi imefunguka sana kwa habari ya uwekezaji, si tu wa ndani peke yake, lakini pamoja na uwekezaji wa nje. Kwa maana hiyo taasisi hii ni katika kuhakikisha tunaboresha mazingira hayo kwa maana ya kuweka hiyo mifumo ya kusuluhisha migogoro, tuwe na uwezo wa kusuluhisha ni migogoro hata watu wakiwa nje mahali waliko, wasilazimike kusafiri kuja Tanzania, au mtu aliyeko mkoa fulani asilazimike kutoka huku kuja huku. Madamu ni katika kusaidia kuleta ufanisi kwenye ufanyaji biashara na uwekezaji kwa kuhakikisha kufikika kwa haki, lakini pia utekelezaji wa mikataba kwa njia ya usuluhishi wa migogoro mbalimbali inayotatiza biashara zisiendelee. Kwa hiyo ndilo hasa kubwa tulilo nalo asubuhi ya leo. Mkutano tutakuwa nao utaendelea mpaka mchana. Mada zitajadiliwa na wataalamu walio mahiri kabisa, si tu wanasheria peke yake, lakini tunao wasuluhishi ambao ni wahasibu wabobevu, tunao mainjinia, tunao madaktari, tunao maarchitect, lakini wote tunajikita zaidi kuangalia pia fursa zilizoko kwa hata wanawake katika hii sekta ya usuluhishi wa migogoro. Na katika mkutano wetu tuna mdau wetu mkubwa sana, muhimili wa mahakama, ambao nao umekuwa ni mstari wa mbele katika kuboresha mazingira au usuluhishi kwa njia mbadala.
Usuluhishi unafanyika kabla ya wenye kesi kwenda mahakamani. Ni usuluhishi nje ya mahakama. Hivyo ni jambo ambalo linaweza kuwaweka pamoja wale ambao wana tatizo lao waweze kujadili na kuweza kutatua migogoro kabla hawajaenda mahakamani. Na utatuzi wa migogoro nje ya mahakama huwa inafanyika mara nyingi na inafanyika ndani ya shirika letu hili la Tanzania Institute of Arbitrators, na huwa inasaidia wale wenye migogoro kumaliza kwa amani, inasaidia wale wenye migogoro kwa namna moja nyingine pia kupunguza gharama za tunasema za litigation.
Upande wa imani, na jinsi gani unavyoweza kujenga imani kwa hawa wateja wenu?
Aha, imani. Okay. Jambo la msingi ukiwa kama msuluhishi ni muhimu sana katika muonekano, sio muonekano, lakini katika kuendesha usuluhishi unatakiwa uwe impartial, unatakiwa uwe Mtu ambao haufungamani na wale walioko mbele yako, kwamba hauna conflict of interest, kwa sababu pale ambapo usuluhishi unaendeshwa lazima ujitambulishe na uelezee kwamba hauna pingamizi na upande wowote. Hiyo inajenga imani ya wao kukusikiliza wewe, kujua kwamba hautafungamana na upande wowote ule wale walioko mbele yako. Ndio.
Unajua katika biashara mgogoro ni gharama, mgogoro ni gharama. Kwa hiyo kitu chochote kinapunguza gharama ni kitu kinachosaidia biashara. Kwa hiyo utaona nchi ambazo zina mpango mizuri ya kusuluhisha migogoro inakuwa michache na biashara inakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuhakikisha kwamba migogoro haiendi mahakamani, inasuluhishwa kabla ya kufika mahakamani. Jambo hili ni zuri kwa kweli, na kama tunalianza Tanzania ni jambo ambalo tunatakiwa tulitie maanani, tulishadidie hasa.
Kiufupi, leo tumekuwa na mkutano wa mwaka wa taasisi ya usuluhishi wa migogoro hapa Tanzania, yaani Tanzania Institute of Arbitrators. Katika mkutano huu, theme kubwa ya mkutano huu ni kwamba utatuzi wa migogoro uende sambamba na matumizi ya teknolojia. Tuweze kutatua migogoro hii kwa kutumia teknolojia hii ya mawasiliano ambayo tunayo sasa, ambayo inawezesha watu walioko kwenye maeneo mbalimbali duniani kuweza kushiriki katika utatuzi wa migogoro hapo hapo walipo, hivyo kuwapunguzia gharama kubwa za kusafiri na muda na usumbufu mwingine. Sisi kama serikali tunaunga mkono jitihada hizo kwa sababu zinapelekea kutatua na kumaliza migogoro kwa haraka zaidi na kwa gharama nafuu zaidi. Na kwa kuunga mkono huko pia tumeshaweka mfumo wa kusajili wasuluhishi na wapatanishi na waendesha majadiliano na maridhiano kwa kutumia njia ya kiteknolojia. Hivi sasa unaweza ukajisajili kama msuluhishi au mwendesha majadiliano au maridhiano au ukajisajili kama mpatanishi kwa kutumia njia hiyo ya TEHAMA. Swala la utatuzi wa mgogoro kwa njia mbadala limekuwa sana, limeongezeka sana, hivyo kuisaidia mahakama kupunguza mzigo mkubwa. Na mnafahamu hata mwaka huu katika siku ya sheria, theme kubwa iliyowekwa na mahakama ni utatuzi wa mgogoro kwa njia mbadala. Kwa hiyo mafanikio yapo, tunaendelea vizuri sana, na unafahamu kwamba mwaka 2020 Tanzania tulikuwa na sheria mpya ya usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala, yani Arbitration Act sura ya 15. Sasa sheria ile tunaifanyia kazi, inaendelea vizuri na inatupa ufanisi mkubwa zaidi. Na unafahamu kwamba katika sheria ile tuliunda taasisi ya usuluhishi wa migogoro Tanzania au kituo cha usuluhishi wa migogoro Tanzania ambacho tunaamini kina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba migogoro hii inatatuliwa kwa njia mbadala.